Karibu katika sehemu ya 6 ya simulizi ya Nilikupenda Ukanitenda. Mtunzi ni Miss Muksumi. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Simulizi Mix ambao wanapatikana kwa simu namba 0677 062 012. Alikuwa Mama Najma akimwambia Hasani ambaye alimjibu, "We ni nani?" Simu ilikatwa. Hasani alichanganyikiwa sana na kumpigia simu Dr. Abdul na kumpa taarifa. Haraka Abdul alimpigia simu mzee na kumuuliza, "Vipi mzee wangu, Ashura yuko salama?" Ngoja kidogo. Mzee alikata simu na kuelekea nyumbani kwa Ashura. Baada ya kufika, alishtushwa na mazingira aliyokutana nayo. Simu ya Ashura ilionekana ikiwa chini imepasuka, mlango ulikuwa wazi. Mzee alisimama huku akitafakari. Tangu msiba wa Jasmine utokee, matatizo yanaongezeka kila siku. Kuna nini hapa? Huyu Karimu atakuwa anahusika na ndio chanzo cha yote haya. Mzee alijiwazia, na baada ya muda akatoka na kumwaga mkewe kwamba anakwenda kituo cha polisi kutoa taarifa. Siku zilisogea, polisi walimtafuta Ashura na kumkosa. Karim aliruhusiwa kutoka hospitali na kurudi nyumbani. Upande wa Najma pamoja na mama walionyesha kumjali Karim. Wazazi wa Karim walijitahidi kumfanya Karim ajisikie furaha kwa kumwonyesha upendo wao. Moyoni aliumia sana baada ya kusikia Naiya hayupo, lakini siku zilizidi kusonga mbele. Miezi mitatu ilikatika, Naiya alikabidhiwa hoteli yake. Alifurahi sana na kujipa pongezi ya ushindi, lakini alikumbuka sana Tanzania, alimkumbuka sana Ashura. Alifunga safari ya kurudi Tanzania. Nimemkumbuka sana Ashura, nataka nikuchukue wewe pamoja na mimi, alijiwazia Naiya akiwa njiani. Ndege ilikata anga na baada ya masaa kadhaa Naiya alifika Tanzania. Naiya alibeba begi lake kisha akakodi taxi na kuanza safari ya kuelekea Magogo. Naam, leo namsurprise Ashura, najua amenimiss sana, alijisemea Naiya moyoni mwake, na ni kweli Naiya alitamani kumwona Ashura kipenzi chake. Miezi mitatu ilikuwa kama miaka mitatu kwake. Hatimaye alifika hadi nyumbani kwake. Baada ya kushuka, watu walimkimbilia Naiya. Naiya, ni wewe? Mama jirani alimuuliza Naiya huku akimshangaa, na kabla Naiya hajaongea chochote, ghafla Ashura alitokea akimkumbatia na kumbusu Naiya. Jamani mdogo wangu, nilikumisi sana. Sio zaidi yangu dada, naona umenenepa. Kutokana na furaha zao ilibidi mama jirani awapishe na kuondoka zake. Nina siku mbili tu kuonekana hapa, imekuwa bahati leo tumekutana. Ulikwenda wapi? Kuna watu waliniteka na kunipeleka huko jumba bovu. Kwa bahati nzuri niliokolewa na kutupwa barabarani usiku. Namshukuru Mungu, Wasamaria wema waliniokota na kunihifadhi. Hao waliokuteka walikuwa wanataka nini? Sijui, kwa sababu hawakusema. Namshukuru Mungu kuna mmoja wao alinihurumia na kuniokoa. Pole sana, asante. Lakini hapa sio sehemu salama, tunatakiwa tuondoke. Okay, usijali, subiri kidogo. Naiya alifungua mkoba wake kisha akatoa simu na kumpigia Daktari Abdul. Nimerudi leo, naomba unitumie namba za dalali wa nyumba sasa hivi. Okay. Naiya alikata simu kisha akamgeukia Ashura na kumwambia, huyu Daktari Abduli ana dalali mzuri wa nyumba, kwa hiyo tunaweza kupanga nyumba ili kulinda maisha yetu. Ashura alitabasamu kisha akamwambia, vizuri sana Naiya, na kuunga mkono. Naiya alitabasamu na kumwambia, usijali. Ashura alitoka na kumwacha Naiya sebleni. Baada ya kufika nje ya nyumba, alitoa simu yake kisha akampigia Mama Najma na kumwambia, tayari Naiya amesharudi na hivi ninavyoongea nipo naye, ila tunataka kuhama kwa sababu ana wasiwasi. Ashura aliongea kwa sauti ya chini, ndipo upande wa pili Mama Najma akamwambia, usipoteze muda, kabla watu hawajajua, mmalize mara moja. Ashura aligeuka kutazama huku na huko kisha akamwambia, usijali, tutafika huko, nitamtilia sumu kwenye maji na akifa nitakupigia simu. Sawa, fanya hivyo binti yangu. Kabla Ashura hajajibu alishtuka baada ya kushikwa bega na Naiya. Mungu wangu, nimekwisha, Ashura alijisemea moyoni akiamini kuwa Naiya amemsikia. Mbona unaongea na simu hapa? Ah, kuna mtu alinipigia wakati natoka msalani, ndio nikaamua kuongea naye hapa. Naiya alimtazama na kumwambia, kama umemaliza tuondoke, tayari nyumba imepatikana na gari ipo njiani inakuja kutuchukua.
Ashura alishusha pumzi baada ya kugundua kuwa Naiya hakumsikia, kisha akatabasamu na kumwambia, sawa, twende tukajiandae. Waliongozana hadi ndani na kuchukua vitu vyao muhimu, na baada ya muda gari ilifika na kuwachukua. Walitembea kama mwendo wa saa moja na kushushwa kwenye nyumba iliyojitenga kwenye eneo kubwa sana. Nyumba hiyo ilimvutia sana Naiya na kulazimika kumuita dalali pembeni na kumuuliza, hii nyumba kwa bei ya mauzo ni kiasi gani? Hii nyumba inapangishwa na bado sijaongea na mwenyewe kuhusu kuuzwa, lakini usijali, nipe muda nitakujulisha. Nitashukuru sana. Dalali alitikisa kichwa kisha wakaagana. Naiya, sasa ushakuwa na pesa, silingani kabisa na wewe, lakini acha nami nichukue nafasi yako. Sina jinsi, inanilazimu, alijisemea Ashura akiwa sebleni amekaa. Ashura, huwezi amini, Sauzi ni kuzuri asikwambie mtu. Yaani we acha tu. Naona ndio maana umenenepa. Ah, japo sio sana lakini angalau nimeenjoy. Kwanza hakuna joto kama huku Dar es Salaam. Mazingira yake mazuri sana. Tena nimepata rafiki anaitwa Radi, amenitembeza sana kwa kweli, kuzuri mno. Natamani na mimi nipaone. Usijali, nina mpango wa kukuchukua. Vipi kuhusu hoteli yako? Kila kitu kipo poa. Naanza rasmi baada ya kurudi huko. Mungu atakusaidia. Amina. Ashura alinyanyuka kisha akafungua jokofu na kujiuliza, sijui kuna juisi humu. Baada ya kufungua alikutana na kila aina ya juisi na ndipo akatoa chupa mbili za juisi ya embe. Na mimi niletee. Naye alimwambia Ashura ambaye alitabasamu kisha akaelekea jikoni kutafuta glasi. Alipofika jikoni alimimina juisi kwenye glasi kisha akatia sumu na kutikisa ili isionekane kama imechanganywa na kitu. Karibu juisi. Ashura alimkabidhi Naiya ambaye alipokea kisha akamwambia, asante. Ashura alitabasamu na kuanza kunywa juisi yake. Kabla Naiya hajanywa, ghafla walishtuka baada ya kusikia honi ya gari getini kwao. Usijali, ngoja niende, Ashura alimwambia Naiya kisha akatoka na kuelekea getini kufungua. Wakati Ashura anakwenda kufungua geti, juisi yake aliiweka mezani, lakini pia Naiya juisi yake aliiweka mezani. Kisha akanyanyuka na kumfuata Ashura. Alipofika mlangoni alishtuka baada ya kumwona Karim pamoja na Daktari Abduli. Karim! Naiya alimuita Karim kwa sauti ya juu sana. Ashura alichukia kweli kweli kitendo cha Karim kuingia ndani licha ya kujaribu kuwazuia, lakini Karim na daktari waliamua kushuka kwenye gari na kuingia ndani. Muda si punde geti lilifunguliwa, wakaingia wazazi wa Naiya pamoja na Hasani. Ashura alichukia sana, lakini hakutaka kuonyesha chuki yake. Alimgeukia Naiya na kumuona ameshangaa, asiamini alichokiona mbele yake. Ndipo Ashura akatabasamu kisha akawakaribisha. Karibuni sana jamani. Ashura, unawakaribisha unawajua hawa? Ashura alitingisha kichwa chake, ndipo mama Naiya akamsogelea Naiya na kumshika mkono. Mwanangu. Kabla hajamaliza Naiya aliuvuta mkono wake kisha akamwambia, naomba utoke sasa hivi. Mama alishtuka, ndipo Naiya aliongezea, natoa tamko la mwisho, wote muwe mmetoka, sitaki kuwaona. Ilibidi Ashura amsogelee Naiya kisha akamwambia, punguza hasira kisha wasikilize. Sio lazima ukubaliane nao, ila wasikilize nini kimewaleta. Sihitaji kumsikiliza yeyote hapa, tafadhali naombeni muondoke. Naiya alikasirika si kawaida, macho yalivimba kwa hasira. Wazazi wake hawakuamini kama Naiya hakutaka hata kuwasikia. Ilibidi baba mtu amsogelee Naiya ili amsii awasikilize, lakini kabla hajaongea chochote Naiya alimwambia, tena naomba uishie hapo hapo, sitegemei kukusikiliza we mzee. Nadhani una familia yako na watoto wako, naomba uondoke, mimi na wewe hatujuani. Maneno ya Naiya alimvunja nguvu mzee Alhaji pamoja na mke wake. Walitazamana na kutingisha kichwa. Ashura alitabasamu kwani alijisikia burudani kweli kweli moyoni mwake. Sitegemei kama Naiya atawasamehe kwa sababu utakuwa umefanya kosa kubwa sana. Nahitaji kuyamaliza maisha yako, Ashura alijisemea moyoni mwake, lakini ghafla Hasani alimshika mkono Naiya kisha akamwambia, nani amekuleta hapa duniani baada ya Mwenyezi Mungu? Naiya alikaa kimya, ndipo Hasani akamwambia, wazazi hawakanwi habadani. Ndiyo, sawa, walikuhifadhi tumboni miezi 9, sawa na siku 270 na zaidi. Kisha mama yako akakuzaa kwa uchungu, na ndiyo matokeo ya wewe kuwa mtu. Je, wako wapi wazazi wako? Naiya alikaa kimya huku akiwaangalia kwa uchungu wazazi wake. Alipepesa macho yake na kutua juu ya uso wa Karim. Aliumia sana, kisha akapaza sauti ya juu ambayo iliambatana na kilio. Sina, Sina wazazi mimi hapa duniani. E Mungu, uko wapi? Aliongea huku akilia. Naiya mikono yake wa kulia aliweka kifuani akisikilizia mapigo ya moyo wake. Aliumia sana, alihisi maumivu makali sana ndani ya moyo wake. Wako wapi wazazi wangu wenye huruma na mimi, ambao wangenisamehe makosa yangu, kwa sababu mimi ni binadamu, siwezi kuishi bila kukosea. Kwa nini wamenitupa peke yangu? E Mungu, yuko wapi mwanangu Jasmine? Kwa nini umenipa adhabu hii? Mama alishindwa kujikaza na kuteremsha machozi. Hassan alimtazama kwa uchungu, kwani aliumizwa sana na kilio cha Naiya. Nasema sina muda wa kuwasikiliza. Karim, ondoka, sitaki kukuona maishani mwangu. Ashura pamoja na kuweka chuki moyoni, lakini alijishtukia akiangusha machozi. Ghafla geti lilifunguliwa, akaingia Najma. Kitendo cha Najma kuingia ndani kilimfanya Naiya acheke. Alicheka sana kisha akamwambia Ashura, nenda ndani kaniletee juisi ili nisafishe koo langu. Ashura haraka akaingia ndani moja kwa moja hadi mezani akachukua glasi moja ambayo ni ya Naiya na kutoka nayo nje. Haha. Naiya, nenda salama huko kaburini ukapumzike. Ashura alijisemea, kwani juisi ya Naiya aliichanganya na sumu. Alifika akamkabidhi Naiya ambaye akaipokea kisha akasema, Najma, usione nimecheka sana baada ya kukuona ukadhani nimefurahishwa na ujio wako, bali nimefurahi kuona wabaya wangu mmekamilika. Lakini leo nataka kuwaambia kuwa kuna aina mbili za ubaya. Kwanza, ubaya wa kukusudia na ubaya wa kutokusudia. Naiya alimtazama Ashura kisha akanywa juisi ile, na mbaya zaidi alikunywa kwa mfululizo na kuimaliza kwa wakati mmoja kutokana na hasira alizokuwa nazo. Nataka kuona upendo wenu ninyi marafiki zangu katika maisha yangu. Sikuwahi kuonyesha chuki wala kumsaliti yoyote kati yenu, ila kaeni mkijua nimegundua kuwa ninyi sio marafiki wema kwangu. Ashura alishtuka ghafla, akaanza kuhisi maumivu ya tumbo taratibu, akalibana tumbo lake kwa mikono yake. Naiya alimtazama kisha akamgeukia Najma na kumwambia, Najma, najua awali haukujua ulinikosea nini, kwa sababu ulifanya kosa bila kujua, lakini kukusudia kufanya ubaya kwangu tena kwa makusudi, basi nimeamini kuwa wewe sio rafiki mwema kwangu. Siku zote ubaya huwa na tokeo moja kati ya mategemeo mawili: kufanikiwa kumfanyia ubaya ulikusudia au kukurudia mwenyewe ubaya. Tumbo lilizidi kumuuma Ashura, alishindwa kuvumilia na kukaa chini. Wakati huo watu wote walikuwa wamesimama na kila mmoja alishikwa na masaibu kwa sababu ya Naiya. Naiya, nakufa, tafadhali naomba unisamee. Ashura alilalamika huku akihisi maumivu makali tumboni. Nimekosea sana Naiya, naomba unisamee kabla sijafa. Kwa jinsi ninavyosikia sina ujanja tena. Najma mdogo wangu, nakufa dada yako kwa sababu ya mama yetu. Maneno ya Ashura alimkata maini Naiya. Alinyanyua mboni zake na kutazama juu. Alikumbuka jinsi Ashura alivyokuwa mwema kwake na jinsi alivyoishi kwa upendo hapo awali. Kwa nini? Kwa nini Ashura umeamua kufanya hivi? Angalia leo unapoteza maisha kama masahara. Nisamee Ashura, sikujua kama kweli uliweza kuniwekea sumu kwenye juisi yangu. Kila mmoja aliweka mikono kichwani baada ya kumsikia Naiya akilalamika. Naiya alikumbuka wakati Ashura anaelekea jikoni kutafuta glasi, ghafla simu ya Naiya iliingia ujumbe toka kwa Nurdin. Naiya, fanya haraka urudi, unahitajika haraka sana. Ujumbe huo ulimshtua Naiya na kunyanyuka kuelekea jikoni alipokuwa Ashura. Kabla hajaingia alishangaa baada ya kumwona Ashura akiweka unga kwenye glasi, na baada ya muda alitingisha glasi hiyo ambayo ilikuwa na juisi. Ameweka nini? Naiya alijiuliza na kukosa jibu. Ameweka sumu? Hapana, Ashura hawezi kuniwekea sumu. Huenda ni kilevi anataka nilewe ili afanye jambo. Alijisemea Naiya na kuanza kunyanyua mguu ili kurudi nyuma. Lakini kabla hajanyanyua mguu, alishuhudia Ashura akichomoa simu yake toka kwenye mfuko wa suruali na baadaye akapiga na kumsikia akisema, Najma, kazi imekwisha, naomba uje kubeba mzoga. Hapo Naiya alifumba macho kisha akafumbua na kukumbuka baada ya Ashura kumkabidhi juisi Naiya alipokea kisha akajisemea moyoni, siwezi kunywa, acha niangushe glasi ivunjike ninusuru ubaya uliopangwa kwangu. Kisha akanyanyua mkono na kuelekeza glasi kinywani huku akijiandaa kuiangusha, lakini kabla hajafanya chochote alisikia mlio wa honi, ndipo akashusha glasi na kuweka mezani. Ashura alitoka kwenda nje, ndipo Naiya akachukua glasi ya Ashura na kuijaza juisi, kwani alianza kuinywa.
Kisha akaweka mezani akiamini kwa vyovyote Ashura akirudi atachukua glasi yenye juisi ambayo ni nusu, ambayo tayari alishaanza kunywa. Kama baya likutokee mwenyewe, alijisemea Naiya huku akitazama ile glasi ya juisi. Ashura, kwa nini umeamua kunifanyia haya? Naiya alimuuliza Ashura ambaye alikuwa anaanza kutoa povu mdomoni. Najma alishindwa kuvumilia haraka, akamkimbilia Ashura na kumuita. Ashura, tafadhali usife. Ilibidi waanze kuyaokoa maisha ya Ashura. Naiya alijikuta anaingiwa na huruma na kuelekea ndani kutafuta maziwa. Wakati akiwa kwenye kutafuta tafuta, alijikuta akiteleza na kuangukia mikononi mwa Karim. Niache, usinishike. Naiya, kumbuka tulipotoka. Kabla hajamaliza, Naiya alimkatisha Karim na kumwambia, nakumbuka vizuri sana tulikotoka na najisikia kichefuchefu nikikumbuka. Niache. Aliongea kwa hasira kisha akatoka nje akiwa ameshikilia maziwa, lakini maskini ya Mungu alishtuka baada ya kumwona Najma akilia huku akimshika Ashura. Ashura alifariki. Aliaga dunia kama upepo, yani alizima kama mshumaa. No, kwa nini? Kwa nini haya yote yatokee? Naiya tafadhali, Ashura tafadhali, naomba msamaha wako. Naomba unisamee Ashura, mimi ndo nimesababisha haya yote. Najma aliongea huku akilia. Ilibidi Hasani amshike Najma na kumsogeza pembeni, kisha akayafunika macho ya Ashura. Naiya aliganda kwa mshangao. Jamani, mwenzetu amepoteza maisha, lakini kifo chake ni hukumu yake ya kutaka kumuua Naiya. Kwa hiyo naombeni wote tukae ili tujadiliane kuhusu msiba huu. Aliongea Hasani na kuomba wote waingie ndani. Wazazi wa Naiya, Karim, Najma na Naiya pamoja na Hasani waliingia ndani. Naiya alikuwa akilia kwa uchungu sana. Alilia kiasi kwamba alishindwa hata kutoa sauti. Mama yake alimsogelea na kumkumbatia, lakini Naiya akajitoa kwenye kumbatio lile kisha akasema, najilaumu sana tena kila siku, kwa nini niliufungua ukurasa wa mapenzi ambao umeniachia machozi na maumivu moyoni. Wazazi wangu hamjanikosea chochote isipokuwa mimi ndio mkosaji. Baada ya kujiingiza kwenye mapenzi, najuta kwa nini nilijuana na mwanaume ambaye baadaye akaniachia maumivu yasiyopoa. Ni mwanaume ambaye nilimpenda kuliko kitu chochote duniani. Nilimpenda kuliko wazazi wangu. Nilimpenda kiasi cha kuchukia wazazi wangu na kuwaona wabaya. Nilimpenda hadi nikawa tayari kufa ama baya lolote linifike ili nisimkose mwanaume huyo. Ukweli nilimpenda sana, tena sana, lakini alinitenda. Naiya alilia sana, kila mmoja alikaa kimya akimsikiliza Naiya. Karimu aliinama, Najma alimtazama kwa makini Naiya, lakini pia Hasani alimtazama na kumpa masikio yake Naiya. Kabla sijasimulia mkasa ulionikumba, ngoja nitangulize kusema haya kwa Karimu. Hapo Karimu alinyanyua sura na kumtazama Naiya. Karimu, huna ulichoniachia zaidi ya mtoto, mtoto ambaye ndio alikuwa furaha yangu pekee. Karimu, Jasmine ndo furaha niliyobakisha, lakini katika mazingira tofauti ukamaliza uhai wake. Hapo umenifanya nikusanye matukio na visa vilivyoniumiza. Umenifanya nikose furaha ya kuendelea kuishi. Karimu, Jasmine hakuwahi kuwa na furaha, kila siku alinisumbua akidai baba yake. Sikuwa na kauli Karimu, lakini Karimu, umesababisha ajali bila kujua kuwa alikuwa binti yako. Karimu, nakuchukia sana kwa sababu nilikupenda ukanitenda. Naiya alinyamaza na kumeza fundo la mate kisha akaendelea. Tabasamu, hekima, heshima na utiifu kwa kila mtu, kila rika vilinifanya nipendwe na watu kwenye jamii. Sura yangu ambayo ilikosa huzuni na kujaliwa furaha na bashasha iliwafanya watu wanipende. Kila nilipotembea niliitwa na watu, wazee waliniita kunisi jinsi ya kuishi vizuri na watu. Vijana ambao tulikuwa rika moja walinipenda sana na walipenda kukaa na mimi kwa sababu nilikuwa mwenye kipawa cha kuongea, tena kuongea maneno mazuri na watu. Walimu wangu wa sekondari walinipenda sana kutokana na uwezo wangu wa kuelewa haraka darasani. Nilisoma kwa bidii na kuhitimu elimu yangu ya sekondari bila kikwazo, japo nilikumbana na changamoto za vishawishi, lakini nilijitahidi kuviepuka. Rafiki yangu kipenzi alikuwa Najma. Tulipendana sana mimi na Najma, na kila likizo tulikuwa na kawaida ya kukutana sehemu mbalimbali za kufui kama kwenye fukwe za bahari.
Siku moja nikiwa nyumbani, mama alinituma kwa rafiki yake kupeleka vitenge, kwani mama alikuwa mfanyabiashara wa vitenge toka Mombasa. Sikuwa na pingamizi, nilitoka. Kwa bahati mbaya siku hiyo gari ya kutembelea lilipelekwa garage. Niliamua kukodi taxi na kwenda kwa rafiki yake mama ambaye nilipenda kumuita mama mdogo. Karibu. Ajabu, nilikaribishwa na mtu nisiyemjua. Baada ya geti kufunguliwa, alikuwa ni kijana mzuri, mtanashati, mweupe, tena alionekana kama Muhindi kama sio Mpemba. Asante Mama Sue, nimemkuta? Nilimuuliza, ndipo akanitazama na kuniuliza, dada, hujui kusalimia? Hapo niliinamisha sura yangu na kumwambia, samahani, shikamoo. Ajabu, alinitazama na kuniuliza, ehe, unamtaka Mama Sue? Na we ni nani? Nilimtazama na kumwambia, mimi naitwa Naiya, nimetumwa na mama nije kumpatia Mama Sue mzigo wake. Aliniangalia kisha akaniambia, subiri hapo hapo, nakuja. Kisha akafunga geti. Nilichukia kwa sababu sikupenda kitendo cha kutokunikaribisha ndani. Kwani huyu ni nani? Mbona ana shobo hivi? Nilijiuliza. Ghafla geti lilifunguliwa, akajitokeza akiwa na karatasi na peni mkononi. Ehe, binti, jieleze hapa, unaitwa nani na unatokea wapi? Nilimtazama na kumuuliza, kwani we ni polisi au hapa ni polisi? Aliniangalia na kuniuliza, kwani we huna jina au una sehemu ya kuishi? Nilichukia na kumwambia, sikiliza, mimi naondoka na huyo Mama Sue nitamwambia yote ulionifanyia, sijui we ni nani. Alitabasamu kisha akaniambia, sijui nani aliwahi kukuambia we ni mrembo. Sikiliza binti, lazima ujaze karatasi hii, uandike majina yako, sehemu unapoishi pamoja na namba zako za simu. Nilimtazama kuanzia juu hadi chini, kisha nikaivuta karatasi aliyokuwa ameishika na kumwambia, siwezi kufanya huo ujinga na naondoka. Naamini unahitaji kufahamu mengi. Ili kupata sehemu nyingine, usikose kufuatilia Simulizi Mix.